Leo tunakwenda kujifunza siri ya kushuka mpaka vilindini. Siri ya kushuka mpaka vilindini. Haleluya. Siri ya kushuka mpaka wapi? Vilindini. Fumba macho yako. Baba wa mbinguni, nalibariki jina lako. Ni wewe Mungu ambaye umekuwa ukiwaita watu wako tokea enzi na enzi, katika kila kizazi, kwa ajili ya kuinua watumishi wako wakuu kwa ajili ya nyakati na majira. Ni wewe Baba uliyesema aliwatoa wengine kwa mitume, wengine manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa lengo la kuwakamilisha watumishi wako, kuwakamilisha mwili wa Kristo, kuwajenga watoto wako. Ingawa Bwana atawapa chakula cha shida na maji ya misiba, lakini walimu wako hawatafichwa neno, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuate. Kaachilie neno lako Bwana, watoto wako wazuri uliowaleta siku ya leo waweze kujua makusudi ya wao kuwa hai. Katika jina la Yesu, ukuta uliojengwa mbele yangu na wao ninaubomoa katika jina la Yesu, nikiomba na kushukuru, amen. Siri ya kushuka mpaka vilindini, tunakwenda kuiangalia hiyo siri, kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tunakwenda kujifunza siri ya kushuka mpaka vilindini. Siri ya kushuka mpaka vilindini. Mtu mmoja atusomee.
Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Ikawa makutano
Ikawa makutano walipo, ndiyo,
walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
ndiyo, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
la Genesareti.
la
Akaona vyombo viwili vikaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
ndiyo, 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 ndiyo.
Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni, hata alipokwisha kunena.
Soma vizuri hapo.
Akawafundisha makutano hali chomboni,
So hali
Ali chomboni.
hali chomboni.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Ndiyo.
Simoni akajibu,
Akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Ndiyo. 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 Aha. Aha. Amen. Isha tu hapo, naomba tukae sasa. Tunataka tuangalie siri ya kushuka mpaka vilindini ili uweze kupambana na machafuko ya dunia au mabadiliko ya dunia yanayokuja. Wale ambao mmewahi kuishi ziwani au mmewahi kuona bahari na kadhalika, ili uweze kupambana na mawimbi ukiwa umetupwa, ulikuwa kwenye boti ukatupwa, ni lazima ushuke chini ndio uanze kuogelea kwa chini. Ukiwa juu mawimbi yataendelea kufanya nini? Kukupiga. Sasa zana hii ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, twendeni kilindini, tutaipeleka kwa masuala ya kiroho ili tuweze kujua namna au siri iliyopo katika kushuka mpaka kilindini, ili tuweze kupambana na mabadiliko ya dunia yanayokuja. Yako mabadiliko makubwa ya dunia yanakuja ambayo pasipokuwa na nguvu za kiroho hatutaweza kustahimili. Pasipokuwa na misuli ya kiroho, yale mabadiliko yanayokuja hatutastahimili. Ndugu zangu wapendwa, yako mabadiliko makubwa yanakuja.
yanakuja kwenye uso wa dunia. Mmewahi kusikia kitu kinaitwa chapa ya mnyama? Mmewahi kusikia kitu kinaitwa 66? Mmewahi kusikia kitu kinaitwa dini moja, serikali moja? Mmewahi kusikia kitu kinaitwa sarafu moja? Yale yote ambayo mmewahi kuyasikia zamani, kama mliwahi kuyasikia, majira yake yamewadia. Majira yake yako mlangoni. Sasa bila kuwa na nguvu, bila kushuka mpaka vilindini, tukapata ile siri ya kushuka chini, ya kushuka chini, kutafuta uso wa Mungu, hatutaweza kustahimili yale mabadiliko makubwa yanayokuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia pale, tunaona mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunaona siri ya kuwa na Yesu katika boti. Tunaona pia siri ya kushusha nyavu kwa neno la Bwana. Kuna siri ya kushusha nyavu kwa neno la Bwana, lakini kuna siri ya kuwa na Yesu kwenye boti. Mambo makubwa mawili. Jambo la tatu, tunaona kuna siri ya kuwa na Yesu kwenye shughuli zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 4, maandiko yanatuambia kuanzia ule mstari wa 8, maandiko yanatuambia yeye aliyepanda juu ndio yeye aliyeshuka chini. Hebu tusomee hapo. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 8.
Efeso 4:8.
Aha.
Neno la Bwana linasema, Efeso 4 mstari wake wa 8.
Aha.
Neno la Bwana linasema, hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Ndio. Ndio. Yes.
Naye Amen.
Ishia tu hapo. Yeye aliyepaa juu ndio yeye aliyeshuka chini. Kusema kwamba alipaa ni kumaanisha kwamba alishuka mpaka pande za chini. Na aliposhuka kule chini aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utajiri wote unaoona kwenye dunia, utajiri wote uko wapi? Utajiri wote uko wapi? Na chini. Hivi ulishawahi kuona alizeti inawapa watu utajiri? Mahindi. Mahindi yanawapa watu utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri uko chini. So ukitaka utajiri, mafuta, dhahabu, si nini, vyote unavyoviona nchi zinafurahia viko chini. Kazahabu kamoja ukikapata hivi ni sawa na mtu aliyelima miaka 50. Wewe uliyepata dhahabu labda kilo moja. Pata dhahabu kilo moja, unaona mtu anasema bilionea, amepata jiwe la dhahabu, jiwe labda la kilo moja, anaitwa bilionea, anapiga labda bilioni 7. Wewe utalima mahindi miaka mingapi upate bilioni 7? Sio, unanielewa? Kwa maana yake ni utajiri wote uko chini. Maana yake mtu yeyote anayetaka kufanikiwa na kuvuka sharti ashuke chini. Unashuka wapi? Unashuka mpaka vilindini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake ni leo nataka nikufundishe nguvu ya kushinda kushindwa, kushinda nguvu ya kushindwa, kushinda nguvu ya kufanya nini? Ya kushindwa. Watu wengi sana hawamtafuti Mungu kwa namna ya kushuka mpaka vilindini. Watu wengi sana hawamtafuti Mungu kwa namna ya kutafuta kitu ambacho ni cha thamani kwenye maisha yao. Lakini yako mazoea ambayo watu wamezoea, kwayo ndio wanaita ni kumtafuta Mungu. Lakini hayo ni mazoea aliyoyakuta, wameyakopi na kupesti. Ile hatua ya kwenda kanisani na kurudi, kwenda ibadani na kurudi, hiyo ndo wanaita ndo kumtafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si unanielewa ndugu yangu? Mungu anakutazamia wewe katika nyakati hizi ngumu uweze kuleta mabadiliko. Mungu anakutazamia wewe kwenye nyakati hizi ngumu uweze kuleta mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu wakati wewe unapambana na maisha yako, Mungu anatazama watoto ambao leo hii wanapotea kwenye ushoga, Wako watoto ambao leo hii wanapotea mashuleni na sera zinazoletwa na mpinga Kristo. Ziko familia ambazo leo hii zinaingia kwenye masuala ya ulawiti kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Ziko familia leo ambazo kuna watoto leo tunavyoongea wameshaingizwa kwenye mfumo wa joka kwa sababu ya ibada za uongo na ibada za kishetani. Sasa Mungu anapotazamia wewe usimame kwa ajili ya kuleta mabadiliko, lakini wewe umekuwa ukivua samaki kwa juu juu au mahali ambapo hapana kina. Umekuwa ukimtafuta Mungu sio kwa kumaanisha. Yaani hauna ile jitihada ya kumtafuta Mungu kwa kufanya nini? Kwa kumaanisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mungu akamwendea Gideoni kupitia malaika akamwambia, e shujaa, nenda ukaokoe wana Israeli kwa nguvu zako. Gideon alisemaje? Hii salamu ni aina gani? Ni nani aliye shujaa? Gideon alikataa ile salamu. Wakati Mungu au mbingu inategemea Gideon afanye mabadiliko, Gideoni ameenda kupepeta ngano chini ya shinikizo, akiogopa Wafilisti wataenda kuvamia. Ataenda kuvamia na kuharibu ngano zake. Kwa hiyo Mungu anamtegemea afanye mabadiliko, lakini hawezi kufanya mabadiliko. Kwa nini? Yupo kwenye shinikizo na anaogopa Wafilisti. Ili hali Mungu amewekeza vitu ndani yake, Mungu amewekeza mambo makubwa ndani yake, ila kwa sababu ya kutokujijua na kutokujitambua na kutokufahamu ya kwamba ni yeye aliyetumwa ili kuokoa wana wa Israeli, ndio maana angalia anavyoogopa, anasema angalia, mbona ndugu zetu ni kabila dogo, mbona mimi niko natoka kwenye familia maskini, mbona angalia visingizio hivi ndio vinavyoleta watu wasimtafute Mungu kwa kumaanisha Mungu awatumie kwa viwango vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya visingizio vya mazingira wanayotoka, elimu walizo nazo, au background yao ya nyuma, wakifikiri Mungu huwa anachagua wenye vigezo. Hapana, Mungu anachaguaga watu, yeye ndo anawapa vigezo.
Amen.
Narudia tena, Mungu hajawahi kuchagua wenye vigezo, anachaguaga watu alafu anawapa vigezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angekuwa anaangalia vigezo, wengine tusingekuwa watumishi, wengine tusingeokoka hapa. Angekuwa anaangalia wenye elimu na fedha, wengine tusingeokoka. Si umeelewa? Lakini anawachaguaga nao wapenda yeye, alafu anawapa vigezo. Si unanielewa? Ndio maana unapoleta visingizio vya kutokufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, Mungu anakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatua inabidi uichukue, kuna jitihada inabidi uzichukue ili Mungu aweze kutembea na wewe. Ndio maana Mungu akamwambia Gideoni kwa habari ya kwenda kuokoa wana wa Israeli, lakini Gideoni alikuwa analeta visingizio. Ndio kanisa la leo. Kanisa la leo linasema Mungu hayupo pamoja nasi. Kama vile Gideoni alivyokuwa analeta visingizio, ikiwa Mungu yuko pamoja nasi, mbona haya mambo yametupata? Mbona lile limenipata? Ikiwa Mungu yuko pamoja nasi, mbona napitia kwenye shida hii? Mbona napitia kwenye jaribu ile? Ikiwa, hebu angalia hayo manunguniko, ndio manunguniko ambayo kanisa la leo linalo, ambao wewe unayo. Ikiwa Mungu yupo pamoja nami, mbona mimi ni maskini? Mbona mimi sina hela? Kumbe Mungu anakutazamia kwa uwezo ulio nao ulete mabadiliko. Unasema sina uwezo wa kuhubiri Injili. Hivi jiulize, kanisa tungelipuka kuhubiri Injili, wewe ukaenda huku, Luka kaenda huku, kaenda huku, leo kanisani kungekuwa ngapi leo? Kama mtumishi anashuhudia ametuona tunahubiri Injili, kama kanisa tungehubiri Injili kila mahali, ndani ya miezi mingapi tulianza hili kanisa, tungekuwa wapi? Tungekuwa mbali. Lakini Mungu anakuangalia, unao uwezo ndani, unasingizia ikiwa hivi, ikiwa hivi. Ndio maana watu wengi wataenda jehanamu ya moto, kwa sababu Mungu aliwekeza uwezo ndani yao, lakini waliufukia chini. Talanta zao walizifukia chini, wakifikiri kumtumikia Mungu ni kwenda kanisani na kurudi, kwenda ibadani na kurudi. Kumbe Mungu amewekeza vitu ndani yao ili waweze kuleta mabadiliko katika mambo ya kiroho kwa upande wa ufalme wa Mungu, lakini hawakujijua kama Gideoni. Hebu jiulize, ni watu wangapi waliokuwa kama Gideoni? Jiulize, kama Gideoni asingeambiwa na malaika, asingeambiwa, Gideoni sangekufa na uwezo uko ndani. Sio, umeelewa? Gideoni angekufa naona Israeli wanaendelea kuteseka. Ni watu wangapi leo wamekufa na vipawa? Watu wangapi leo wamekufa na kalama, wamezikwa malaloni? Watu wangapi? Watu wangapi ambao hawajijui kama Gideoni? Wako wengi. Wewe unajijua Mungu amewekeza vitu ndani yako. Angalia unavyopoteza muda kuanzia asubuhi mpaka jioni, unafanya nini? Angalia kazi yako. Unafikiri Mungu amekuleta ule ulale, ule ulale, uje uombe kanisani urudi nyumbani. Uombe kanisani, ndio hicho Mungu amekuleta. Nakuuliza, Mungu amekuleta ufanye hiyo kazi?
Unajua kitu ambacho Mungu amekuwekeza ndani. Ulishawahi kumwambia Mungu umeweka nini ndani yangu? Lakini kwa sababu ya uvivu wa watu wengi wanafanya kazi chini ya shinikizo. Angalia shinikizo iliyopo la leo, wanaogopa. Mungu unaweza ukaniua. Kwa wanakimbilia kwa ajili ya kuomba toba, Baba nisamehe na nini. Wanakimbia maombi kwa sababu wana hofu, hofu ya mauti, hofu ya kifo. Ni kama alivyokuwa Gideoni, shinikizo. Yaani unafanya kitu kwa shinikizo, ila hufanyi kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unakimbilia kuja kuomba na kumsihi kwa sababu unajua usipoomba wachawi watakukaba. Kuna watu hapa kama kusingekuwa wachawi, msingekuwa mnakuja kanisani. Nisikilizeni, kuna watu hapa kama kusingekuwa walozi wa kuwakaba usiku, watu wangekuwa waombi. Huenda unaomba kwa sababu umesikia kuna wachawi wanakaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Gideoni alikuwa anaenda kwa sababu ya shinikizo, anaficha zile ngano. Kwa nini? Anaogopa. Lakini Mungu akimwona Gideoni ni mtu ambaye ana ujasiri, ni mtu ambaye Mungu amewekeza ndani yake. Sasa ilimlazimu Gideoni afanye nini? Akusanye nguvu ili awaokoe wana wa Israeli. Bila kukusanya nguvu hatutaweza kuokoa kizazi hiki. Na waambieni, kizazi hiki Biblia inasema ni kizazi kibaya na cha zinaa. Alisema Yesu mwenyewe. Alafu ni nyakati za hatari. Nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za nini? Za hatari. Kama ni nyakati za hatari, zinahitaji wahubiri wa hatari, zinahitaji waombaji wa hatari, zinahitaji walokole wa hatari, sio watu ambao tuko. Sikiliza, nyakati hizi za leo, nyakati hizi za leo, tusipokusanya nguvu tunakoelekea, watu watatenga bega. Usiseme mtumishi mimi. Sikiliza, ni mfumo. Mfumo utakuja tu. Usifikiri kwamba watakuja nyumbani kwako wakugongee. Ngongo ngongo ngongo. Safia, tunataka tukupige chapa. Luka, tunataka tukupige chapa. Hawatakugongea nyumbani kwako. Ile ni system. Wakishaweka system, mifumo litakao kulazimisha upigwe chapa au mifumo tu inatengenezwa ambao huna kwa kukwepa. Unahitaji kula, unahitaji kwenda hospitalini, unahitaji kwenda dukani kwa mangi, unahitaji si kufanya nini. Ile mifumo ile ndio itakao kukamata. Kwa hautaweza kukwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akamwambia Gideoni namna gani afanye ili akusanye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Gideoni, ili ukusanye nguvu, kuna madhabahu kwenye nyumba ya baba yako. Sasa ile madhabahu kuna Mungu Baali amesimamishwa huko, na huyo ndio ameinamisha kijiji kizima, ameinamisha nchi nzima, ameinamisha watu wote, wamekuwa waoga. Unajua ni kitu gani kinafanya usifanye kazi ya Bwana? Kwa baba yako kuna madhabahu ya hofu na uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujui, kumbuka ulipokuwa darasani kwenu, mwalimu akikwambia wakujibu swali, Luka acha kucheza na mtoto. Akae kule mtoto. Akisema wakujibu swali, angalia ulivyokuwa na uoga. Ulikuwa unanyosha mkono kwa ujasiri, unanyosha hivi. Angalia ile hofu ile ndio madhabahu nyumbani kwenu. Waliokuwa majasiri kunyosha mkono na huku wanajua majibu. Hata mwalimu akisema kujaribu, angalia ulivyokuwa unafanya, hofu. Unanyosha hivi. Kwani hampo? Mbona hamsemi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanyosha hivi. Hivi. Hofu. Kwa hiyo huwezi ukamwabudu Mungu aliye hai kwa sababu madhabahu ya kwa baba yako na madhabahu ya kwa mama yako imekufunga, imekumiliki. Mungu akamwambia Gideoni, sasa inakupasa ukafanye nini? Ukaivunje madhabahu ya nani? Ya baba yako. Gideoni alifanyaje? Angalia alichofanya Gideoni. Gideoni, hiyo jamani ninayofanya ni Waamuzi sura ya ngapi? Ni Waamuzi sura ya 6. Ni Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Si unanielewa? Ukianzia mstari wa kwanza pale na Waamuzi sura ya 7. Hiyo ndo naielezea sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambiaje Gideoni? Kavunje madhabahu ya baba yako. Lakini Gideoni alichokifanya, alienda kuivunja madhabahu mchana? Hapana. Kwa nini hakuivunja madhabahu mchana? Cha kwanza aliogopa watu. Yaani watu ambao Gideoni ametumwa kuwatetea, hao ndio wanaoilinda madhabahu ya Mungu Baali. Wanasema ole wake mtaivunji.
Yaani cha ajabu hata wajui kwamba wanateswa kwa sababu ya hiyo madhabahu. Sikiliza, tunapopata shida ya ubiri, tunapokwenda kwa ubiri ili watu wamuone Mungu, watu watoke kwenye njia mbaya, lakini hao hao watu ambao Mungu ametutuma tuwahurumie, hao ndio wanaogeuka na kutushambulia. Yaani hao ndio wataki. Unamwambia mtu nataka nikutoe kwenye jana, anasema niache, na nakushambulia kwa mawe. Hii ni ajabu sana. Kwa Gideoni akasema hao watu wataniua, akaenda usiku. Akaenda usiku. Alipoenda usiku, Mungu akamwambia chukua ng'ombe, maana yake akamwambia beba sadaka. Hao anaabudugu anabebaga sadaka, nawe beba sadaka, beba ng'ombe. Akabeba ng'ombe usiku. Kwa nini? Akajiconnect na madhabahu ya Mungu ili kuweza kuvunja madhabahu ya Mungu Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huwezi ukapambana na madhabahu kama madhabahu ulionayo haiko hai. Na madhabahu kuna sacrifice. Kila madhabahu kuna sadaka. Kwa ndio maana Mungu akamwambia beba na sadaka, kwa sababu tunajua hawa wanatoaga sadaka. Beba madhabahu, beba sadaka kwenye madhabahu. Tengeneza madhabahu ambayo itapambana na ile madhabahu ya Baali. Ndio maana Gideon akabeba ile ng'ombe alivyoelekezwa na Bwana, akaenda akaichinja, akatoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndipo akaiangusha ile madhabahu ya Mungu Baali. Kwa nini? Alikuwa amekusanya nguvu, nguvu iliyomwezesha kuidondosha ile madhabahu ya Mungu Baali. Na alipodondoka yule Baali, alipodondoka, Biblia inasema wale watu wakaanza kusema ngoja tumuue, nani ameangusha Baali? Ngoja tumuue. Angalia, aliyeenda kuwaokoa wanatamani wamuue. Mbona hicho kitendo? Baba yake akasema jamani, kama angekuwa Baali ni Mungu, sajitetee mwenyewe. Kwa nini mnamtafuta Gideoni mumuue? Mwacheni jamani, ajitetee mwenyewe kama ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini ambacho nakwambia? Nakwambia namna ambavyo Mungu alikuwa anamwandaa Gideoni kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli. Mungu akiwa anamwandaa mtu hapa, ataweka kiu na msukumo wa kitu ambacho amekiwekeza ndani yake. Ukiona Mungu anakuwekeza, anakupa kiu na msukumo wa maombi, kufunga na kuomba, kutafuta uso, endelea. Mungu anaweka kiu na msukumo wa kumtolea Mungu sadaka, endelea, kwa sababu kuna jambo Mungu anataka kufanya kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiza nikwambie, kuna uhusiano kati ya bidii na kupenda. Nisaidie kusema uhusiano kati ya nini jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uhusiano mkubwa kati ya bidii na kufanya nini? Na kupenda. Maana yake ni hivi vitu vinaenda sambamba. Huwezi kutofautisha kupenda na bidii. Kitu ambacho unakipenda sana utaweka bidii. Naongea na watu. Kitu ambacho unakipenda sana utaweka nini? Kitu ambacho ukipendi hautaweka. Ukiona mtu ana bidii, angalia nini washabiki wa mpira. Kama Simba anacheza saa 10, ataenda saa ngapi? Saa 10 kasoro. Wewe hujawahi kuangalia mipira. Tuulize sisi zamani tulikuwa tunaangalia saa 10 kasoro. Atapitwa na uchambuzi pale, ataenda hata saa 8. Ataenda hata saa 8 akasikize uchambuzi, akasikie nini. Atawahi mapema kabisa. Bidii. Kama mtu anapenda kitu, hata subiri muda exactly. Atawahi mapema kabisa ili kuwa makini, ili kusikia, yani kusubiri kile kitu kisimpite. Kwa nini? Anakipenda. Chukulia mfano wale wachumba wale. Amekwambia tukutane saa 2. Vipi atafika saa 3? Atafika saa 1:30 kumsubiri mwenzake. Uko wapi? Mbona nimefika? Mpenzi, uko wapi? Kwa nini? Anapenda. Ukiona kwamba bidii hauna, hujapenda. Na narudia tena. Ukiona bidii ya kumtafuta Mungu ni ndogo, hujampenda Mungu. Na kati ya kitu ambacho leo Mungu anaugua kila leo, kanisa la leo halimpendi Mungu. Watu wengi wanampenda Mungu wa vitu, Mungu anayetoa vitu, huyo ndo anampenda. Ndio maana utaangalia makusanyiko makubwa, wengi wanaenda ili wakatabiriwe baraka, waambie pokea, pokea magari, pokea nini. Huyo ndo Mungu anayempenda. Watu wengi hawataki kujiandaa kwa habari Ya uzima wa milele. Watu wengi wako tayari, wako lazi kabisa wampende Mungu anayetoa vitu. Sasa sikiliza nikwambie, kwa nini watu wengi hawana bidii? Kwa sababu watu wengi hawampendi Mungu. Ukiona umeweka bidii ya kumtafuta Mungu, basi unampenda. So gharama ya mtu anaitumia ya kutafuta inaonyesha thamani ya kitu. Narudia, gharama ya mtu anaitumia kutafuta kitu inaonyesha thamani ya hicho.
Amen.
Hivi unanielewa? Unasema basi amina kama unanielewa. Hebu tusomee kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44 na 46. Mtu mmoja tusomee. Kuna kitu nataka nikwambie ili ujue na kurudisha kwa habari za Gideon. Alafu kwa nini Gideon aliambiwa bebe ng'ombe? Ng'ombe ni mkubwa. Mathayo 13 44 na 46. Tusomee vizuri.
Mathayo 13:44 nasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile.
Ndio.
Tena ufalme wa mbinguni.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyofanya nini? Iliyostirika. Mnafahamu maana ya kustirika? Iliyofichwa. Sio, unaelewa? Kitu kilichofichwa. Vitu vyote vya thamani vimefichwa. Kuna wakati nilikuwa naambia vijana wakati nawafundisha, nilikuwa naambia hivi, bahasha iliyo wazi, iliyofumuliwa na ambayo haijafumuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipi ambayo mtu atakuwa anatamani aifumue ambayo haijafanya nini? Haijafumuliwa. Nikakupa bahasha mbili, ukafungua moja na nyingine hujafungua, alafu nikakwambia hii hapo usifungue, iache. Vipi utakapokuwa unatamani uifungue? Kuna nini mle ndani? Ndivyo nilikuwa naambia, nikamwambia hata mabinti na wavulana, binti ambaye ametunza usichana wake na binti ambaye hajatunza usichana wake wanatofautiana. Kwa nini? Mvulana kisha mjua binti, thamani yake imeisha, kwa sababu ameshafungua bahasha, hakuna utofauti tena. Si mnanielewa? Hakuna upya tena, kwa hata tamani afungue bahasha nyingine. Kwa hiyo mtu ambaye amejisitiri ni sawa na ambao tunaambia watu, nakuta mwanamke labda amevaa nguo ziko humu, nguo ziko humu za uchi, si ndio? Maana yake hajajistiri, maana yake si kila kitu kinaonekana. Ni tofauti na aliyeficha, si umeelewa? Yaani aliyeficha ni uwezi ukajua, unaweza hivi ukoje, yani sijui ukoje, yani unaanza create mawazo. Nadhani wanaume mnanielewa. Unaanza hivi atakuwaje yani, lakini ambaye amejiweka waza, si umeshaona, si unanielewa? Umeshaona, ni tofauti na aliyejistiri. Sasa hazina iliyostirika inatafutwa kwa thamani. Anasema ni sawa na hazina iliyostirika ambayo mtu alipoiona akaenda akauza vitu vyake vyote, akaenda akafanya nini? Akainunua. Umeona hiyo thamani? Akaenda akafanya nini? Akainunua. Maana yake nini? Alipenda ile hazina, hakupenda vile vitu alivyonayo. Anasema ufalme wa mbinguni unafanana na nini? Na lulu aliyokuwa anatafuta na mfanyabiashara. Huyo mfanyabiashara alikuwa anatafuta lulu. Hivi kwa nini anatafuta lulu? Lulu ni ya nini? Ya thamani. Huenda alikuwa halali usiku na mchana, anaitafuta lulu. Tapata lulu lini jamani? Anaenda Dubai, anakosa lulu. Anaenda China, anakosa lulu. Anaenda Marekani, anakosa lulu. Siku moja alipoenda Nigeria, akaipata lulu. Alipoipata lulu alisemaje? Alifurahi. Alafu akafanyaje jamani? Si mmesoma hapo andiko limesemaje? Hebu soma mstari huu sasa, 46. Naona tuna sawa. Tuwe pamoja. Tuwe pamoja kanisa. Mstari wa 46 anasemaje?
Na alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua.
Sasa nakuuliza, wewe umepata lulu ya thamani ambayo ni Yesu Kristo. Umeuza vitu vyako vyote vya thamani, umeinunua hii. Angalia unachokipenda ambacho uko tayari kutoa maisha yako.
Nini cha dunia hii ambacho umetoa gharama kubwa, yani ambacho ulikuwa, yani ufalme wa mbinguni unafanana na lulu alichokisema Yesu. Maana yake ufalme wa mbinguni haufananishwi na chochote, ni zaidi ya thamani ya kuuza vyote ulivyo navyo ukaupata. Sasa ile bidii inategemea na upendo ulionao kwa hiyo lulu. Ndio maana mfanyabiashara alikuwa na bidii. Sasa ile bidii ya kukimbilia ibada, unajua kwa nini unachelewa ibadani? Kwa sababu upendo wako ni mdogo, bidii yako ni ndogo, kwa upendo wako utakuwa mdogo. Kwa sababu upendo ni mdogo na bidii yako ni ndogo. Hivi mnanielewa? Zamani, makanisa ya zamani ilikuwa watu wakiwa shambani, kama fellowship ni Jumatano labda wanaanza ibada saa 10. Wanahamasisha tufanye kazi haraka, leo ni siku ya ibada. Leo wanaambia mpaka watoto tufanye kazi haraka tuwe ibadani. Saa 6 watu wanaoga, saa 8 wako kanisani, wameshaanza kuomba hata kabla ya ibada. Watu wanaomba. Angalia leo, fika kanisani, maombi ya masaa mawili watu wamechoka. Upendo kwa Mungu haupo. Kwa sababu upendo kwa Mungu haupo, hata bidii ya kutafuta haipo. Yesu akasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamwezi kuingia kwenye ule ufalme. Nasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Hebu angalia Mafarisayo wanavyoomba. Waliokaa mission wanajua, waliokaa Catholic mission. Mimi nimekaa mission ninajua ibada zinapigwa, sikwambie mtu. Asubuhi, kila asubuhi wanapiga ibada. Saa 7 mchana kengele na wanapiga ibada. Saa 12 wanapiga ibada. Kaka mission utaona. Nenda kwa Waislamu. Wanaswali si mara ngapi na wanazingatia na maduka wanafunga. Angalia hiyo bidii. Nenda kwa Wayahudi wanavyosali. Angalia bidii yao. Narudisha bidii kwa walokole. Rudisha bidii ulionayo. Rudisha. Aya, angalia. Pima mizani. Vipi haki yako? Haki ulionayo, ambayo haki yetu pia tunahesabiwa kwa damu ya Yesu. Haki yetu si kwa matendo, lakini bidii. Na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii, watafanya nini? Wataniona. Maanake Mungu anategemea aone bidii kwako, kwa sababu kiasi cha kutafuta kitu ni kiasi cha upendo. Mungu amesema nitafute, si kwamba yuko mbali. Mungu yuko karibu, anataka aone unampenda, kwa sababu kitu unachokipenda utakitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unajua kwa nini wanaume tunalipa mahari? Ilikuwa ni lazima tungekuwa tunachanga huku na huku tulipe mahari, wote tupeleke kwa wazazi. Unajua kwa nini tunalipa mahari? Mungu mwenyewe ni baba, ni baba. Alianza kutulipia, ambao sisi tunaitwa bibi harusi wa Kristo. Alianza kutulipia, akamtoa mwanae wa pekee, alianza kutoa akatununua kupitia damu yake. Sio, umeelewa? Ndio maana hata sisi tunafanya nini? Tunalipa. Kwa nini tunalipa? Ili na sisi wawe wa kwetu, kuonesha upendo kwamba umemtafuta na unampenda. Sio, unanielewa ndugu yangu? Sasa kiwango cha utafutaji ndio kiwango kitakachoonesha upendo. Narudia, unavyomtafuta Mungu leo ndio mbingu inaona upendo wako. Maombi ulionayo leo ndio mbingu inaona upendo wako. So upendo ulionao mbingu inakuangalia inasema, Biblia inasema toka mbinguni Mungu alichungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu, lakini wote wameoza, wamepotoka. Hakuna mwenye akili anayemtafuta Mungu. Hawapo. Watu tunamtafuta Mungu lasha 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 lasha, yani hatuko na determination. Angalia Freemason, angalia Illuminati walivyo na determination, wanajua muda umeisha, wanafanya kazi kwa kasi kubwa, wanajitoa kwa kasi kubwa, wako lazi kuweka mabilioni, wako lazi kuua watu, wamwage damu, kwa sababu wanajua muda umeisha. Kila inapofika usiku saa 6 wanaenda kwenye nyumba ya mchungaji, wahakikishe atakachohubiri kisiwafikie watumishi. Ikiwezekana wamnyonge kabisa, ikiwezekana watoe maono, aanze kuhubiri, pokea, pokea neema, pokea. Usione makanisa watu wamepotea ukaanza kuwacheka leo. Walianza vizuri, yale mashambulizi na ile mishale na kanisa kulala kutoka kwenye njia ya kumtafuta Mungu. Adui aliingia akapanda magugu, kanisa likavamiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani ni mjanja. Angalia, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Hebu tusomee pale. Tusomee mpaka mstari wa 10. Angalia anachokisema.
Ukimtafuta Mungu kama unavyotafuta fedha. Kuna watu hapa mnazipenda fedha, hata mimi nazipenda fedha. Lakini angalia namna unavyotafuta fedha. Kama ungewekeza kumtafuta Mungu kwa namna kama hiyo, hivi vipi kanisa tungekuwa hapa? Hivi unavyozipenda fedha uko tayari mpaka kuchelewa ibadani, wewe ukazipate fedha. Uko lazi ukae kwa bosi siku zote za wiki, lakini si kukaa kanisani. Haya yote tutaenda kusimamishwa mbele za Bwana. Wewe fulani, Mungu wako alikuwa ni fedha. Sema hapana Mungu, mimi mbona nilikuwa naabudu? Hapana, Mungu wako. Hebu tusome. Soma Mithali sura ya 2.
Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupata sauti yako upate ufalme, ukiutafuta kama fedha,
Mwanangu, Ukiutafuta kama fedha
na kutafutia kama hazina iliyostirika,
na kutafuta kama hazina iliyostirika.
Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu.
Ishatu hapo. Utaendea kwa muda wako. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kumjua nani? Mungu. Ukitafuta kama hazina iliyostirika sana. Angalia viwango vyako vya kiroho. Angalia mifungo yako kwa mwezi. Hata masaa 12 ukisema funga kanisani, wewe ufungi. Unaliambia kanisa tumefunga. Ukigeuka huku nakula mandazi, ukigeuka huku nakula pipi, ukigeuka huku nakula maembe, unakula nini, unasema umefunga. Angalia viwango. Na wewe ni unajiandaa kwenda mbinguni. Unaenda mbingu ya nani wewe? Mbingu ya nani unaenda wewe? Na umejikuta huko unaitwa mwokozi, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unavyotafuta, kama mfanyabiashara alivyokuwa anatafuta lulu, kama yule mkulima aliyekuwa anatafuta hazina iliyostirika, alivyokuwa na mapambano, anasema na wewe ukimtafuta huyo Mungu kama hazina iliyostirika sana, kama unavyotafuta fedha, ndivyo utakavyofahamu kumcha nani? Bwana. Ndivyo utakavyomjua nani? Mungu. Ukitaka kumjua Mungu, mtafute kama fedha. Jamani, hebu angalieni watu saizi, ukienda magengeni pale wamepanga biashara zao. Kila asubuhi wameamka ni biashara. Hebu na wewe jaribu ile mbinu ipeleke katika kumtafuta Bwana. Ukiwa unafanya biashara huku unamtafuta Bwana, ukiwa uko kazini unamtafuta Bwana. Hebu jaribu hiyo mbinu uone ambavyo utafahamu kumcha Mungu, na ndivyo utakavyomjua nani? Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnanielewa ndugu? Lakini wewe kipaumbele chako ni vidogo sana. Watu tunasema Mungu ana upendeleo, Mungu ana upendeleo. Sikiliza, Mungu ana upendeleo, anawapenda wanaompenda. Sio, unanielewa? Na wanaomtafuta kwa bidii wanamuona. Huo ndio upendeleo wa Mungu. Unaweza kusema hakika Mungu ana upendeleo. Mungu anasikiliza, yeye mwenyewe amesema nawapenda wanipendao. Ukimpenda Mungu naye anakupenda. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili. Unapompenda kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu, Mungu anasema mwanangu fulani mimi nimekupenda. Ndio maana na Mungu akikupenda, nisikilize, Mungu akikupenda na watu wote watajua Mungu anakupenda. Mungu anaga unafiki. Watu wote watajua. Yeye anaga kusema hata. Kwani ukumbuki Yohana, Biblia inasema mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda zaidi na alikuwa anaegema kifuani chake. Wakina Petro wakitaka kuuliza ambia wanampungia mkono. Muulize anasemaje? Mungu akikupenda watu watajua. Ndio maana utaangalia alikuwa anaambia hata naye msema Musa. Ilikuwa ukimsema Musa ni makosa. Hata kama amekosea. Si mnanielewa? Kuna watu mnapenda kuwasema watumishi wa Mungu na kuwasema watu wengine. Mtaishia kuwa na laana. Acheni Mungu afanye kazi yake. Kama ni chombo anachokitumia amekipenda yeye, mwachieni. Si unanielewa? Mungu akamwambia Miriamu na Haruni, kwa nini mnamsema mtumishi wangu? Nini kiliwapata? Mnajua Miriamu akapigwa ukoma mpaka akazuia safari muda wa siku kadhaa. Kwa nini? Anamsema kaka yake. Kaka yake ameoa mwanamke mweusi. Kwa nini kaka ameoa? Kwa nini? Mungu aseme inakuwaje unamsema mtumishi wangu?
Ni mtu ambaye Mungu akimpenda, kila mtu atajua Mungu amefanya nini? Amempenda. Hanaga ile. Ndio maana Yohana Mungu alimpenda zaidi. Akikupenda zaidi atasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Luka sura 7 mstari wa 47. Luka sura 7 mstari wa 47. Nitakurudisha kwa Gideon. Luka sura 7 mstari wa 47. Tusomee.
Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewe kidogo.
Mwe mnasoma vizuri basi. Mwe mnafuata vituo na nukta na koma.
Narudia. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Amen. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 47. Angalia kinavyoongea. Angalia. Anasemaje? Anasema hivi, kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Si umenielewa? Alafu sikiza mstari unaofuata. Sikiza mstari. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Mwisho wa kunukuu. Na kurudisha habari za mwizi msalabani. Nisikilize mtumishi. Sikiliza hapa pa kuokoa. Yule mwizi msalabani walikuwa wawili. Mmoja akamwambia, wewe Bwana, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka na sisi pia utashusha. Alishushwa? Alipenda kidogo. Umenielewa eh? Mwizi mwingine akasema, wewe umeogopi Mungu Bwana? Sisi tunapata malipo yetu. Haya ndo tumestahili. Haya tunayapitia tumeyastahili Bwana. Alipomaliza aliomba msamaha. Alisemaje? Bwana unikumbuke utakapokwenda kwenye ufalme wake. Aliambiwaje? Hivi leo utakuwa nami pema peponi. Kwa nini? Alipenda sana. Ingawa alikuwa na dhambi nyingi, alisamehewa. Kuna watu wengine wanasamehewa kwa sababu wamempenda Yesu sana. Sikiliza, huwezi ukashinda dhambi kwa akili zako, kwa jitihada zako. Hii dunia unaiona hii, bila neema ya Kristo huwezi ukashinda dhambi. Angalia dunia ilivyochafuka, angalia dhambi zilivyozagaa. Alafu kwa akili yako na jitihada zako ufikiri utashinda dhambi, huwezi. Sasa wakati mwingine tunatakaswa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu tumempenda yeye na kutoa maisha yetu kwake. Unapompenda Yesu na kutoa maisha yake kwake, nataka nikwambie amesamehe dhambi zako hata kama ni nyingi. Ndio maana nakwambia kiwango cha msamaha ni kiwango cha kupenda. Kama tunavyomwendea Yesu, Bwana nakupenda mimi niko hivi tu. Yaani pamoja na kwamba una dhambi nyingi, umempenda Yesu, una jitihada za kuomba, una jitihada za kusoma neno, jitihada za kumtumikia Mungu, hata kama una dhambi. Sikiliza, useme mimi nikiwa kamili ndio nitaanza kumtumikia Mungu. Ngoja niache nifute dhambi zangu ziishe niwe vizuri. Hakuna anayeweza kujikamilisha. Huwezi ukawa vizuri wewe ndio mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu hivyo hivyo, mpende hivyo hivyo ulivyo, anakujua na udhaifu wako, yeye ndiye atakaye kutengeneza. Useme mimi siwezi kuhubiri, acha, mbona maneno naongea mitaani, mbona unabwabwaja? Baba, hujui kuhubiri kwa nini? Mimi siwezi kuhubiri. Unamwambia nani haya maneno? Shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Kila aliyeamini kazi yake ni hiyo, kama mwizi msalabani. Wewe umeogopi Mungu? Sisi tunapata tuliostahili. Wewe umeogopi Mungu? Hata kusema hivi huwezi. Yaani hata kumwambia mzinzi wewe umeogopi Mungu huwezi. Kumwambia muongo wewe umeogopi Mungu huwezi. Eti siwezi kuhubiri, huwezi kuhubiri nini? Yaani wewe kumwambia mtu Yesu anakupenda huwezi. Kumshuhudia mtu matendo ambayo Mungu amekutendea huwezi. Maana yake ni unajifungia kongwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mnanielewa lakini?
Amen, amen.
Maana yake nini? Unapopenda sana ndivyo unavyosamehewa sana. Yule jamaa alipenda sana na alienda kwa Yesu. Alikuwa ni mwanamke mwenye dhambi tena kahaba. Alivyoenda kwa Yesu alikuwa na marihamu nzuri, Nzuri kabisa ya kuuzwa kwa thamani. Yaani ya kuuzwa ingekuwa leo ni mahela mengi sana. Akaenda akaanza kumpaka miguu yake. Na huku analia na machozi yanadondoka. Analia na anampangusa kwa nywele zake. Amempenda Yesu. Angalia alivyotoa kitu cha thamani. Ni kweli umempenda Yesu. Angalia hata namna ya utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata namna ya utoaji wako. Unatoa kitu kile ambacho ni change ya mwisho ndio unatoa. Ndio unampelekea Mungu. Ukiwa na 10,000 na change upate 500, ndio unapeleka hiyo 500 kanisani. Na unasema nampenda Mungu. Sikiza, waliokuwepo Ijumaa mnakumbuka. Nikwambia pia kiwango cha kwamba unampenda Mungu. Mungu anaangalia pia na vitu ulivyo navyo. Mnakumbuka? Niliwaambia kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu aone kama Ibrahimu anampenda nani. Alimjaribu kitu alichokipata kwa jasho. Kitu gani? Mtoto. Tena kwa uzee. Yaani angalia fedha uliyoipata kwa jasho, ndio Mungu anasema naitaka hii. Sio kwamba nataka fedha zako, kwamba ana Mungu ana kila kitu, ameumba mbingu na nchi na wewe mwenyewe ni wa kwake. Anataka kujaribu ili akupe zaidi ya hiyo. Nasema Mungu, yani nimefanya biashara, nimepata 100,000, unaitaka hiyo tu? Hamna Mungu. Hii ni labda ni unaanza kukemea zile roho. Toka, toka pepo. Sio pepo. Pepo haiwezi kukujaribu kwenye sadaka. Kati ya kitu ambacho shetani hajaribugi watu ni kwenye sadaka. Ay, ay, ay. Ndio maana Ibrahim alikubali. Alipokubali nini kilitokea? Mungu alimjaribu tu. Sio, unanielewa ndugu? Sasa unatakiwa uwe na neema ile ya kumpenda Mungu sana kiasi cha kwamba usijihurumie kwa habari ya kumpenda Mungu. Ndio maana Gideon alipoambiwa kamchukue ng'ombe, Gideon hakuwa na wasiwasi na mashaka. Kwa nini? Alithibitisha huyu ni Mungu. Ukithibitisha huyu ni Mungu aliyekuita wewe kutoka dhambini, usiwe na maswali, usiwe na hofu hofu ndani yako, timiza anachokwambia. Alipoambiwa Mungu, kama ni wewe, naomba ufanye jambo hili, Mungu akafanya. Angalia hata wewe Mungu amekufanyia mambo mengi. Hakuna wasiwasi hata leo. Wewe kwa mambo aliyokutendea Mungu na wasiwasi na Mungu wako. Angalia alikokutendea, angalia matendo aliyokutendea makubwa. Mpaka leo una wasiwasi na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaangalia Gideon hakuwa na hofu. Kwa nini? Alimjua Mungu anayemtumikia. Ndio maana akakwambia ule upendo utakaoonyesha kwa Mungu ndio upendo utakaokupelekea kumtafuta Mungu sana, kwa sababu nampenda sana. Utafunga, utalia, utakuja kanisani, utaomboleza kwa sababu napenda. Kama unampenda mchungaji, utamwombea mchungaji.
Amen.
Ndio maana Yesu alienda zaidi akasema wapendeni na adui zenu. Wapendeni na adui zenu. Ni kiwango kikubwa sana cha imani. Kwa nini? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee. Kwa nini? Aliupenda. Kwa kupenda kwake akamlazimu kufanya nini? Kutoa. Na wewe ukipenda utatoa. Usipopenda huwezi kutoa. Ukipenda utatoa mwili wako. Usipopenda huwezi kutoa mwili. Ndio maana Ibrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 7. Ibrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 7. Ibrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 7. Mtu mmoja tusomee. Ibrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 7.
Neno la Bwana linasema, Ibrania 5 mstari wa 7.
Linasemaje?
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Yeye
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Ay.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa.
Kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Huyu ni Yesu. Kama Yesu katika wakati wa mwili alitoa mwili wake kwa nani? Kwa Mungu aweze kumwokoa katika mauti.
Akajitoa, akalia, akaomboleza, akalia, akaomba dua, akamwomba Mungu, alijitoa. Kwa nini alijitoa? Yesu alimpenda Mungu. Alimpenda Mungu kiasi cha kumkabidhi mwili wake, kwamba Bwana, huu mwili ni mali yako, nitumie kama upendavyo. Ndipo maana Yesu akajitoa katika maombi. Ndio maana utaangalia wakati Yesu anaomba katika Luka 22 kuanzia mstari wa 42 na 43, wakati Yesu anaomba akawa mpaka analia. Biblia inasema ya kwamba na matone na jasho kama matone ya damu. Sio, unanielewa? Malaika wakaja wakamtia nguvu. Kwa kadri utakavyompenda Bwana na bidii yako, ndivyo Bwana anakutia nguvu. Ukiwa na bidii, Bwana atakutia nguvu. Usipokuwa na bidii, hakuna nguvu. Kwa maana kuna binti yangu pale Kigoma, ile bidii yake ya kumtafuta Mungu imewafanya mpaka wazazi wake wakachanganyikiwa. Ni kijana mmoja anasoma shule saizi yuko form 4. Tatu kavu ni kawaida. Saizi kanafunga mwezi, kanakunywa uji tu. Yaani anafunga mwezi mmoja, anakunywa uji tu jioni. Bidii ya kumtafuta Mungu inafanya mwili wa mtu, si wewe unayeishi tena. Anaanza kuishi ndani yako Yesu Kristo. Watu wanaanza kushangaa, hivi mbona wewe hizi dhambi? Yaani unaanza kuona mbona unashangaa watu. Kwa nini? Kwa sababu neema inaongezeka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyokuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, kama anavyosema yeye, bidii ya kujitoa kwake, ndivyo na Mungu anavyoendelea kuachilia neema kwenye maisha yako. Ndivyo Mungu anavyoendelea kuachilia upendeleo kwenye maisha yako. Inaitwa favor. Kwa nini? Si kwamba ni sheria kuonyesha bidii, si kwamba hatutaki, tunatakiwa kabisa kuonyesha ile bidii ya kumpenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uwezo wa ile binti mdogo anafunga mwezi mzima anakunywa uji. Niulize huyo binti, baada ya miaka miwili mitatu, unafikiri atakuwa binti wa kawaida? Huwezi kuwa wa kawaida. Huwezi kuwa wa kawaida. Ndo ile unatembea, unatenda mambo ya ajabu mpaka watu wanakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zilizokusanywa ni nguvu kubwa. Hata wewe anakuja mnyama mpinga Kristo anamwambia hakuna kuuza, hakuna kununua. Nguvu alizonazo yuko tayari hata kukatwa kichwa. Kwa nini? Amekusanya. Usifikiri utakataa kwamba nitakataa usinikate kichwa. Ni nguvu gani ulionayo? Ile nguvu ulionayo ndiyo itakayokulazimisha ndani kukubali au kukataa. Sio, umeelewa? Kwa sababu usianze kusema mimi nitakubali kukatwa kichwa. Sio rahisi. Sio rahisi. Inategemea nini kiko ndani. Kile kilichopo, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Sasa kile kinachokujaza ndicho kitakachokupa nguvu ya kusimama wakati wa majaribu. Biblia inasema anayesikia neno la Mungu na kulifanyia kazi anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yalipokuja mafuriko, yalipokuja upepo, hakuweza kuiangusha ile nyumba. Lakini anayesikia neno la Mungu na kutokulitendea kazi anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya nini? Ya mchanga. Tena inaitwa anafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya nini? Ya mchanga. Yanapokuja mafuriko au upepo, unaidondosha ile nyumba na anguko linakuwa kubwa. Ndivyo ilivyo leo. Unaona, sikiliza, unaona watu wote tunaabudu hivi wote sawa, lakini mwisho wanawali wapumbavu na wanawali wenye hekima hawakujulikana kwamba hawa ni wapumbavu, hawa ni wenye hekima. Kujulikana kwa upumbavu na hekima yao ni mwishoni. Hivi unanielewa ndugu? Kwa sababu wote walikuwa tena huenda ilikuwa ni upumbavu. Unaondokaje na mafuta? Unabeba mafuta wakati unaenda kuolewa bwana. Si wanawali wanaenda kuolewa, naenda kwa mme bwana, naenda kwa mme nitakuwa nakula kila kitu, atanilisha yeye bwana. Nabebaje mafuta ya ziada? Haina haja. Ndio, Mungu mbona ana kila kitu bwana? Namtoleaje Mungu? Mungu ana kila kitu. Angalia visingizio vya wanawali. Mungu ana kila kitu. Wanawali wapumbavu hawakubeba mafuta ya ziada, ila wote walikuwa na taa na mafuta. Kilichokuja kujulikana ni pale walipokosa mafuta ya ziada, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonekane nuru ila kuchukue. Sasa nuru haikuonekana, taa zao zimezima, hakuna nuru, hakuna mwanga. Sasa Mungu hakuwaona. Kwa nini? Walikuwa hawana nuru, hawakung'aa. Kumbe kitu ambacho kinahitajika nini? Ni mafuta. Mafuta ndio yalikuwa yanahitajika, mafuta ya ziada. Sasa kumbe ilikuwa inaweza wauze majumba, wauze magari, wauze nini ili wapate mafuta, lakini hawakuwa na haja. Wakasema ni upumbavu bwana. Unauzaje nyumba unanunua mafuta? Unauzaje nini unanunua mafuta? Ni upumbavu. Angalia leo. Kumbe kinachohitajika ni mafuta, lakini watu wanasema kinachohitajika ni nyumba. Angalia ulivyo na mapambano na ujenzi wa nyumba. Angalia ulivyo na mapambano na mambo ya dunia.
Kumbe ingelikulazimu uwekeze kanisani hapa. Utakapowekeza hapa kanisani, baada ya muda wewe utalindwa na uzao wako. Lakini usipojua unawekeza kwenye nyumba, baada ya muda hiyo nyumba itabomolewa na nini? Na mafuriko yanayokuja. Unawekeza kwenye watoto, nasema nasomesha watoto shule, kumbe umesahau kwa Bwana. Baada ya muda huyo mtoto atakuwa shoga, huyo atakuwa mkatili, huyo mtoto atakuwa fisadi, huyo mtoto, yaani umeshindwa kujua kwamba kuna kitu ambacho ni cha muhimu kukipata sasa. Wanawali wapumbavu na wanawali wenye nini? Sasa hekima haionekani. Sio tunaabudu. Tupo mfano wa wanawali 10, kwa sababu ni kanisa dogo. Mungu anaonyesha kanisa dogo ambalo litakuwa la nyakati za mwisho, kwa sababu makanisa yatakayohubiri utakatifu nyakati za mwisho ni madogo sana na watu hawatayaona. Mimi nakwambia, kwa sababu nyakati zinazokuja, ndio maana Yesu alitumia wanawali 10, kanisa dogo sana la watu wachache sana wanaomwamini Mungu, lakini katikati ya uchache wao kuna wanawali wapumbavu, hawataki kutumia hekima. Wanaenda kanisani, wanarudi kama walivyo. Wanaenda kanisani, wanarudi kama walivyo. Wanawali wote walikutana na majaribu. Sikiliza, anayesikia neno na anayetendea kazi neno na asiyetendea kazi neno, wote watakutana na majaribu. Ndio maana anasema yule mmoja nyumba ianguki, huyo mwingine nyumba inaanguka. Si kwamba wote hamtakutana na majaribu, wote mtakutana na majaribu. Kitakachowasimamisha ni ile hali ya kulitendea kazi neno, ile hali ya kusimama ndio itakayokusimamisha. Ile hali ya mizaha ya kutokulitendea kazi neno ndio itakayokuangusha, na anguko linakuwa kubwa. Biblia inasema anguko lake linakuwa kubwa. Kwa nini? Watu watabaki, alikuwa mlokole huyo. Tena walokole ndio watakaozodolewa. Alikuwa mlokole, anajifanya anavaa nguo ndefu, anavaa kitambaa, huyo huyo huyo, wana vidole huko, vidole. Kwa inakuwa ni maumivu zaidi ya maumivu. Kuzimu watakaolia sana ni waliokuwa walokole, waliokuwa naamini, wanaita piga piga, kanyaga, na unamkanyaga kweli. Sasa ukafa katika hiyo hali, nafikiri itakuwaje? Maana kuleta mzaha. Kama Yesu aliweka bidii katika kumtafuta Mungu na akasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Huwezi ukaingia kwenye ufalme wa Mungu bila nguvu. Ufalme unahitaji nguvu, ni kujikana. Bila kujikana ufalme sahau. Ufalme ni ufalme wa kujikana, kuacha mazoea, tabia za kawaida, hali ya kawaida, kwa sababu nyakati hizi ninazokuambia ni nyakati ngumu. Ukisoma Luka 16:16, Luka 16:16 anasema tunajiingiza kwa nguvu. Hebu soma Luka 16:16. Kanisa, mnanielewa? Mnanisikiliza vizuri?
Luka 16:16. Neno la Bwana linasema, Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana.
Ndio. Yes.
Tangu wakati huo hutangazwa. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Yes, very good. Kisha tu hapo. Kila mtu hujiingiza kwa nini? Bila kujiingiza kwa nguvu sahau. Sahau ndugu yangu. Tunajiingiza kwa nguvu. Yaani maana yake ulishawahi kuona ile sherehe ambayo mnang'ang'aniana kuingia mlangoni? Yaani ile sherehe limekaa libausa pale mlangoni. Sasa ile inaitwa kuzamia. Zamani ambayo tulikuwa tunazamia, labda mko mashule, mko wapi, kuna sherehe, kuna disco inapigwa mle ndani zamani. Sasa kuna bausa limekaa, mnataka mzamie pale. Sasa utaingia pale kwa nguvu zako, ile kusukumana ile. Ndio hivyo ufalme wa Mungu. Tunaingia kwa nguvu. Nguvu gani? Atakapoachilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Sasa ile nguvu tunaanza kutembea nayo, ile nguvu ya kuweza kuzama mpaka kilindini kutafuta uso wa Bwana, wakati watu wengine wanastarehe, wakati watu jana wakawa wanasema jana kulikuwa na mahafali mengi sana. Jana kulikuwa mahafali pale, kulikuwa na mahafali kule. Nikasema siwezi kuhudhuria mahafali. Nakumbuka mama mchungaji alisema nenda utakaa kidogo rudi. Nikamwambia siwezi kuhudhuria mahafali. Siwezi. Kwa nini? Nikamwambia kwanza angalia nyimbo zinazopigwa, nyimbo za kidunia. Zitapigwa nyimbo nyingi za kidunia, tapigwa mambo mengi machafu, alafu nitanajisika. Nikamwambia siwezi kuhudhuria. Kwa nini? Nasikia ndani yangu siwezi kuhudhuria.
Ile kosa moja unaoifanya unarudishwa nyuma step 200 ambayo itakulazimu tena kutafuta. Unajua kwa nini watu wengi wako mark time? Wako pale pale, yani wanafunga, akifunga anarudishwa nyuma tena, anafunga tena, hawajaongezeka viwango vya kiroho, wako pale pale. Kwa nini? Mizaha. Ametoka kwenye maombi, bado anaendelea kukutana na watu wenye mizaha, anaongea na watu wenye mizaha, watu wenye kejeli, anaongea uongo, wanadanganya, anarudishwa tena. Watu wasio na hofu ya Mungu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyosimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani kwa watu wenye mizaha. Ukiona mtu ana imani thabiti, hata kuongea naye punguza. Mtu ambaye haleti mafundisho haya, hata salamu msimpe. Biblia inasema mtu asiyeleta mafundisho haya, anasema mitume, hata salamu msifanye nini? Msimpe. Ampaye salamu anashiriki kazi zake mbovu. Mtu anayekuletea habari, yeye tazama fulani, tazama fulani, tazama hiki na hiki na hiki, mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Kilichomwangusha Adamu na Hawa, kilichomwangusha Hawa ni nini? Ni kukubali yale maelezo. Kwani unafikiri shetani alienda kwa ghadhabu? Walikuwa wanapiga story. Si unanielewa? Wanapiga story, katika kupiga story akamwambia ati hivi Mungu amewambia msile matunda ya mti. Ni story tu kama mnavyopigaga story na mashoga wenu, mnavyopiga story na marafiki zenu. Kati ya ile story ndio shetani anazidi kubomoa ngome. Kuna watu ilitakiwa muwe na viwango vikubwa vya kiroho, lakini kwa sababu ya mazingira yenu, ya marafiki zenu na watu wenu wa karibu, wameangusha viroho. Mko pale pale. Na shetani ndo anayetumia mbinu. Akamdondosha Hawa, akala tunda. Akaenda na kwa mume wake akampa, akala. Tayari dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa nini? Mazungumzo tu ya kawaida. Mazungumzo ya kawaida. Epuka sana. Kwa sababu juzi nilikwambia imani inakuja kwa kusikia. Wale mnaohudhuria katikati ya wiki mnafahamu. Wale ambao hudhuria hawajui chochote hapa. Hata somo la imani tumefundisha hakuna anayejua. Ni wachache tu mnaojua, mnaohudhuria ndio wanaojua. Na somo zuri tumefundisha kabisa kwamba hakuna kitu chochote. Angalia wana wa Israeli kilichopelekea wakalia. Wakalia wakashindwa kwenda Kanaani ni kwa sababu ya kusikiliza mtu. Tena mtu aliyeharibikiwa, mtu asiye na imani. Wewe unajifunza kwa mtu aliyeshindwa, mtu ambaye hata tatu kafu hajawahi kufunga, afu ndo anakuambia mambo ya imani. Hata masaa 24 hajawahi, anakuambia mambo ya imani. Hata masaa 12 hajawahi kufunga, huyo ndo lulu modo wako, anakuambia mambo ya imani. Ndo anakuambia, ndo anakuambia. Acha wewe, kuwa makini na watu. Nasema tena, kuwa makini na watu. Nyakati za mwisho Biblia inasema angalieni mtu asiye kachukua thawabu yenu akatwaa taji yenu. Wanaochukua mataji ni watu. Ni watu. Ni heri kukaa na nyoka nyumbani kuliko kukaa na mtu asiyeomba. Ni zaidi ya nyoka. Narudia tena, ni heri kukaa na nani? Nyoka nyumbani kuliko kukaa na mtu asiye na asiyehudhuria ibada. Sababu kwenye ibada ndio unachaji nguvu, ndio unapata nguvu. Sasa wewe kama hudhurii ibada unapata nguvu wapi? Si kwa mapepo na wachawi na mizimu ya kweli ya kwenye nyumba yake. Warumi 12:1 anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, maana hii ndio ibada yenu yenye maana. Hivi babu, nafikiri usipotoa mwili maana yake utafanya ibada isiyo na maana. Maana yake ili ufanye ibada yenye maana, cha kwanza utapotoa nini? Unapotoa mwili unafanya ibada yenye nini? Maana yake sasa jiulize, unafikiri ni wangapi ambao wanafanya ibada hazina maana? Si wengi. Maana yake mamilioni ya watu wanafanya ibada zisizo na nini? Na wanategemea kumwona Mungu. Na anawaambia watu kwamba mnafanya ibada zisizo na maana, kwani hamjatoa miili yenu. Nafanya ibada zisizo na maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni lazima ukubali kutoa mwili ili ufanye ibada yenye nini? Mnanisikia watumishi wa Bwana?
Amen.
Tunarudi pale pale. Kiwango cha kumpenda Mungu ndio kiwango kitakachoonyesha nini? Bidii. Au mmesahau? Mmechoka? Yesu.